Hoye, amkeni, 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 mliolala amkeni. Oya bwana, mitandaoni kimeumana, Facebook, Instagram na Twitter, sehemu zote mitandao ya kijamii imekuwa hot, yani zimechangamka. Baada ya Zailisa na Haji Manara kuachana, tukaona ikawa message inatupwa Facebook, Instagram na Twitter. Leo bwana, bondia Tanzania, bondia wa Tanga wanamuita Mwakinyo, mzee wa madogi naye kafunguka. Amesemaje Mwakinyo? Mwakinyo bwana anawaambia, henyi dada zangu, henyi mastaa, yani mkitaka kuolewa hakikisheni hao wanaume mnaolewa nao je, ni wazima? Yani mkawajaribu. Sauti ya Simba na nguruma. Okay mwanangu, huku mitandao ya kijamii mwanangu imekuwa hatari hatari, hapo imekuwa sio vyema kabisa. Baada ya Mwakinyo naye kuingilia swala la mahusiano la Zailisa na Haji Manara. Ujue Haji Manara na Zailisa imekuwa gumzo mitandaoni. Yaani ukiingia mitandaoni sasa hivi ni Zailisa na Haji Manara. Na Haji Manara anajimwambafai kwamba yeye ana pesa, anaweza kufanya chochote katika ulimwengu wa dunia. Lakini pia Zailisa analingia uzuri wake aliopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini naye Mwakinyo hawajia juu wanaume ambao wana madhaifu, wapo kama wanawake. Mwakinyo amefunguka kutokana na hili, amesema kwamba mwanaume kamili huwezi kubishana na mwanamke. Kweli si kweli? Kwa hiyo Haji Manara anafunguka mambo ya ndani ya kuhusu Zailisa ambaye kaachana naye, anaonyesha kwamba ana mapungufu. Na pia Zailisa amesema Haji Manara hawezi kukwichikwichi, yani jogoo wake ni gari la kusukuma, kilugha nyingine jogoo wake hawiki. We bwana mitandaoni bwana, raha sana, sikwambie mtu. Hii sauti ya Dazeni bwana, umbea upate sehemu nyingine zaidi hapa Dazeni TV na Dazeni FM. Mimi nawapenda sana mashabiki zangu. Okay, tuna mitandao ya kijamii. Leo Haji Manara naye kaposti, amesema kwamba mimi hapa kama Haji Manara nilivyoachana na Zailisa mambo yangu yote yamenyooka. Na pia ameaprochiwa na wanawake zaidi ya 1000. Wanamtaka tu awaoe, lakini yeye kama Haji Manara bado hajaona type ambayo ya kuishi nayo tena kama Zailisa. Pia akachaili Dulla Makabila nayo kaliingilia. Ujue hii kesi ni kubwa sana. Yaani ni kesi ni kubwa sana. Pia Dulla Makabila kaingilia katika ile swala na kaja na vibe la kutosha. Na anaposemekana Dulla Makabila na Zailisa sasa hivi ni pika na kupakua kama ulikuwa hujui mwanangu. Zailisa baada ya kutoka kwenye mapesa mengi kaamua kwenye kwenda kwa watoto wa Uswazi ugali maharage, yani kwa Dulla Makabila. Pia hili amethibitisha dada yake Dulla Makabila, amesema amefunguka kwamba wifi yangu amerudi mjengoni. Na kwenye ngoma yake moja Dulla Makabila alisema hivi, anamsubiri Zailisa aachike ili arudi nyumbani. Kwa hiyo hili lote inaonekana lilikuwa linajulikana. Na maneno aliongea dada yake Dulla Makabila aliposema kwamba mimi hapa najua kila kitu kuhusu dada yangu na ndugu yangu na kipenzi changu kaka, kwamba Zailisa yuko mbioni kurudi nyumbani. Na pia walikuwa wanakwichikwichi kabla ya walikuwa wanakwichikwichi, yani walikuwa wanakutana kwamba masuala ya kwichikwichi. Haji Manara alikuwa anaibiwa tunda lake kama alikuwa hajui. Huko mitandaoni kimeumana. Kimeumana ndugu yangu. Sauti ya Simba na nguruma. Yes, mida hii ndo Simba na nguruma. Simba wa nyikani, yani majani madogo madogo na nguruma mida hii mwanangu. Okay mwanangu, Haji Manara ameambiwa na Mwakinyo kwamba hajiangalie jinsia yake, maana inavyoonekana hana mapungufu, maana mwanaume kamili huwezi kuimba taarabu, yani kuzungumza zungumza. Ya, ila mwanaume kamili unatenda, unatenda. Bwana, nimekuacha, tumeachana, basi uongee chingine. Lakini yeye anaonekana ana mapungufu. Pia na ile la Zailisa kusema kwamba Haji Manara jogoo wiki, Mwakinyo naye akachukua mazima mazima bila kuyapunguza, kawaambia enyi wanawake wa kizazi hiki mnataka kuolewa, kabla ya kuolewa wapimeni wanaume zenu.
Tuwaone, je, ni wazima? Yaani kabla ya ndoa wakwichikwichi kuangalia, je, jogoo anawika? Maana siku hizi mashoga wengi, watu ambao hawawezi ni wengi. Yes, huo ni Haji Manara na Ruzaina, yani Zailisa ambaye ameachana Dulla Makabila hivi karibuni. Mwanangu, imekuwa shanta shanta mitandaoni, na mimi nimeona umbe kwa nini baki nao ati wewe mwanangu upo hapo unasikiza Kongo, Burundi, Botswana, Mozambique, Maresha, Marekani, mnasema oh, naipenda sauti ya Dazen Simba nyikani mza kung'ata na kupoleza. Na saizi nipo kwa yao mwanangu, nenda kwenye comment mwanangu, niambie, je, Mwakinyo alichokiongea kwamba wadada kabla mjaolewa naambiwa kwamba wachunguzeni wanaume zenu ni sawa? Na je, Haji Manara kuimba taarabu mitandaoni, yani kuchambana na Zailisa, je yuko sawa? Je, na Zailisa kumchamba Haji Manara yuko sawa? Je, Mwakinyo neno lake limemata kwa wadada? Nenda kwenye comment mwanangu, mwagika. Yeah, wadada wakaka mwagikeni. Wanangu wa Burundi, Botswana, Mozambique, Malaysia, Marekani, mwagikeni. Alafu naambieni Dazen, Simba Wanyikane tunakuelewa sana, mimi nawaelewa sana. Nawapenda sana ndugu zangu mnasikiza Dazen TV na Dazen FM. Mimi ni Dazen Simba Wanyikane, mzee kung'aza na kupoleza handsome boys na tusalama za penzi nime peni kwa yao. Wewe wanangu wa Burundi, asante sana mwanangu. Namba za simu za WhatsApp mwanangu hapo unazipata mwanangu ni 0685 100 158. Nawapenda sana mashabiki zangu. Asanteni.
Umalaya tu kuoga.
Hii ni Dazen FM.